Trevor and Eve Mungai, when they separated and each one goes, everyone, they just separated like this, tua tua. Trevor goes to that particular direction and Eve Mungai goes to that particular direction. It was just like a dilemma because fans could not keep up with that particular pace. Everyone was pissed up and they tend to think that, oh my God, they have crumbled the empire. You know, they were those particular, the pioneer of that particular industry. They tend to say that, but you know what? Something is working for both of them because Eve Mungai outgrow. It led to that particular extent that Leona, hey, and by the way, nimekuwa kuwa, I tend to be on my own. This was not my destination, and it is always good and awesome for you to move on. Si kushindanga tu place moja constant, kwani wewe ni dinga ya diesel. Ati huendi mbele, kazi ni nyuma tu. Unajua dinga ya diesel ikiwa mpya, wanga inaenda. Wacha ianze kuzeeka zeeka, moshi inatoa moshi, ina struggle. You know, hivyo sitaki kusema, sitaki kuchoma sana. By the way, this is Eve Media Kenya, the number one online TV. My good name is Antony Njenga. So remember to like, subscribe, and share. Let us dive into this particular deep conversation. Director Trevor and Eve Mungai were dearly known by the famous brand, the Mungai Eve, that people definitely knew. Kutoka kitambo 2019, 2020, wase walikuwa wanabambika, wanasema hey, unajuanga kale kadem kanakuanga kadogo kanaitangwa Mungai Eve. Imagine kanajituma, content yao imeweza. People used to love those particular combination, but you know what? I can't definitely say at that particular time we ought to think that it was a match made in heaven. But terribly, we were so wrong. Ilifikanga tu place, you know, mambo haiko inawawakia, and when people grown up wanaona hii kitu na by the way haiendi poa. So they went out and sat down, waka agree. They had that particular discussion. If you don't know, walikaanga chini kama grown up the way they are, wakasema, you know what, this particular project is not working for us. You have tried your best in your way. Mi kwangu nimeona hainiworkii. We can terminate the relationship and we can also terminate this particular work. Tugawane 50-50. Mi nibaki na channel na mimi nibaki na account. You know, you get me? So mmoja alibaki na YouTube channel, huyo mwingine akabaki na Instagram account. Na life ikaendelea. Hapo ikifika kwa dinga, mmoja alibaki na dinga, hata huyo mwingine alibaki na dinga. What people don't know that they used to have two cars. Ni poa, sijui, yeah, this is a part of Udaku. This is the Udaku episode. Sijui kama my director utaweka hiyo. This is Udaku. So walikuanga na dinga mbili. Kulikuanga na the Crown na kulikuanga na the Mercedes GLE. Wase wengi hamko mnajua hivyo. So the Mercedes one yenye Trevor alikuwa ameonekana akivuta, akitoka pale kwa yard, the black Mercedes. Hiyo ilikuanga ya Eve. Crown ndio ilikuanga ya Trevor. So Crown zilipatanga accident, mtu wangu. And wakati ili accident ili happen, kama hujaisikia hii story tena ya accident nikiwapatia, telemka tu pale chini Eve Media Kenya News, utapata hiyo video ya how the accident happened. By the way, mimi ni mdaku leo. Leo mimi ni mdaku kupita. So they went on, or they went ahead and splitted these particular things. Trevor akabaki na Facebook page, obvious, kaendelea na mambo yake.
Mungai Eve akaambiwa, "You are not so good in doing this, you can go and start your own channel." Na by the way, haingemwakia kama angebaki tu kwa hiyo channel because hangeweza kucustomize, because Trevor ni msee wa news, anapenda news, anapenda udaku kama mimi, so haingeenda to that particular direction. Na yeye Mungai Eve alikuwa anapenda lifestyle, alikuwa anapenda zile sit zinaitangwaje, ile kusit talk, those interviews that you do always sitting down, zinaitangwa sit what? Oh sorry, hata hiyo nimesahau jamani. Ah, forgive me about that. Sometimes you are not being able to remember everything. Unakuanga na ile kitu inakuwa shanga, sijui kama nyinyi mnapatanga na hiyo kitu. Yani you find yourself in this particular situation, unataka kusema jambo fulani but you definitely know it, but ikifika kuisema unasahau, unasahau kabisa. Sijui nini huwa inaingia mtu. Guys, sijui kaa hii kitu iliwapatanga mkiwa shule. You definitely knows an answer for that particular question. Unajaribu kufikiria, unajaribu kufikiria, unashindwa. Na time ujue hapa inaenda ni idhaa ya bio. Unakumbuka hiyo mfupa tulikuwa tunaita scapula. Unakumbuka ni scapula, lakini hapo chini hiyo ingine inaitangwa aje? Inaitangwa femur. Unasahau kabisa, unasahau na femur na unasahau na scapula. So wakati umepatiana paper ndio nakumbuka, oh my God, it's called a femur and the other one is called a scapula. Scapula ni hii ya mgongo. Kwa wale wasiojuangi, ni hii ya mgongo inaitangwa shoulder blade. By the way, I'm so good in that. Femur sijuangi kaa ni hii mfupa ya mguu. I tend to think that. So it's so many years kutoka nitoke shule, so siwezi kuwa nikikumbuka kila kitu. Then it is not my obligation to remember everything. So if Mungai alienda to his direction, akafungua channel yake, and people showed him love, a lot of love. But what he lacked ni kitu tunaitanga consistency. Mungai Eve, siku hizi wasee wameanza kucomplain huwapatii content and they are so hungry for that particular content. You know, they were used in that particular Mungai Eve, who was so much hardworking in bringing people videos. I'm not trying to say that sahi uko hardworking, and I am understanding that you are on a very different level, whereby you don't need to be doing 100 interviews in one day. Okay, we understand that, basi. But you have to keep on pushing yourself because it seems like umelegea pahali. You are not giving us the content each and every particular day. Kama kitambo. Kitambo tulikuwa tumekuzoea, bwana Mungai hivi each and every particular day lazima naitwa Mungai, naitwa. We used to hear that particular voice. You know? Naye director Trevor pale aliendanga akaingia tu mtaani akatafuta Eve Nyaga, one of the most finest presenter. Alimtoanga mainstream akamleta hapo, kazi shughuli wanaichapa venye inafaa, mambo inaendelea tu poa, and we are definitely seeing that hiyo channel kuna wasee wengi sana walikuwa na expect, you know what, hii channel itaenda hivi shwa, itaenda chini, but God is good because in fact it grow. Hizo siku za kwanza kwanza kabla wasee wasikie the side of story ya Trevor, because sijui wasee walikimbia kujudge Trevor wakisema you are the one in the wrong side, you know, you did this wrong, but hawakukaa hivi ama wakatulia wakasema, hey, by the way, we need to hear the story of Trevor. Saizi Trevor is so bold because anafanya interviews, he is doing this and this and this, you know, yani anafanya tu mambo mingi. Hata kwa interview nimeona alihostiwa na Iko Nini podcast, Alihostiwa na anaitwaje huyu msee Obinna, and he is definitely doing an amazing work. Nimeona mara amenunua dinga, he is doing all of. Yani unaona yeye ka life bado ina happen. He definitely found a girlfriend. After Trevor aachwe, maybe alianza kufeel lonely, akaingia into that particular state of denial. And that particular moment, he definitely needed a she. Alikuwa anahitaji dem mwenye atamweka into focus, atamleta kwa ile mood. Yeah, you know what? It is okay. It is okay for a breakup. It is okay to love one of your friends, but you don't have to stand there stagnant. You have to keep moving, keep going, because remember the vision, and the bigger picture is the vision. So hiyo vision ndio alikuwa anaangalia, naona hey, lazima tuangalie pale tuone kama itaingia. Ichu ikiingiana hapo itakuwa so power. That's where Kiki Love, a girl that used to work in a police company, I'm talking about France. Ama ukipenda kwa lugha ya Kiswahili sanifu ni Ufaransa. Watu wangu hapa, kuna majina yengine ya Kiswahili nasikianga kama Amerika. Ukiletewa uulizwa swali Amerika kwa Kiswahili inaitwa nini? Uletewe choice A, uambiwe majuu ama uletewe ughaibuni, alafu tu Marekani. Do you know that majority of you watasema ni ughaibuni? Because ughaibuni ni diaspora, alafu ughaibuni inakaanga kukaa kitu poa, huh? Which is it? Diaspora. Yeah, you know. Kitambo, na msinijaji hapa. Kitambo mimi nikisikianga results za elections, nilikuanga hapo mwisho kunatajwa na hiyo msee wa ilikuwa ECK ama IEBC, I don't know. Alikuwa anataja anasema, and the votes from diaspora is this and this and this. Si alikuwa anataja hizo province, hizo counties. That is back in 2013. Mi sikuwa nimechanuka mambo ya county, hata sikuwa nimeshasikia hiyo jina inaitwa diaspora 2013. So mi nikasikia, hey, and diaspora vote. Sasa mi nilikuwa nashinda nikijiuliza hiyo kitu ilinisumbua, na sikuwa na phone inaweza google hata hiyo jina diaspora, because hata kuandika diaspora mi ningeandika da ya si po la, ningeiandika hivyo which is totally wrong. Aje niandika diaspora kama Mswahili diaspora, hivyo ndivyo ningeandika. So mi niko najiuliza na capital city ya diaspora ni wapi, ama headquarter ya diaspora inakuanga wapi? Because nasikia votes from diaspora lazima zimalizie hapo. Unajua walikuwa wanaandika candidates votes zenye walipata huku Kenya na diaspora. So nilikuwa najiuliza, diaspora, mbona hii place mi ninataka tu kutembea diaspora. So later in life is where I got this particular name. Nikaona, diaspora ni majuu, hiyo ndo tunaita ughaibuni jamani. So turudi pale kwa Kiki Love. Nimewapeleka mbio sana, najua nimewapoteza kwa hiyo story. So Trevor alichukuanga Kiki Love na akasema alifunguka for the first time, tukasikia Trevor amefunguka. Even those particular shy guy mwenye alikuanga behind the camera, behind the great moves, behind the great graphics, and behind the beautiful Eve Mungai. So si tulikuwa nadhani after their fallout, tunasema, this channel will not be normal. But you know what? They are still consistent in their doing. The job that they are doing, it is amazing. It is great. In fact, nasikia anasema atafungua channel ingine. Alafu do you know that ile ingine ya kitambo ilikuwa inaitwa Instagram Fame ama Insta Fame? They have rebranded it.
They have changed even the logo. They have started putting content in that particular channel. Yeye na kuonyesha, this particular dude is back on track. He is moving at a very high speed, making the line too so constant. Anasema, tulikuwa tumeachia hapa, bado tunaendelea hapa, and we are going to continue. That shows you that when you are involved in such a saga, don't make a lot of drama, don't make out noises. Just be mature. Now, by the way, these particular young guys, they are seen so mature from kitambo. Unaona, angalia huyu msee, unaona, hey, this particular dude is going far. Imagine hivi venye tu amefanya, alifanya poa. Wacha turudi hapa kwa Mungai Eve. Mungai Eve, many people thought that after leaving Trevor atakuwa yani the goat of all times, because unajuanga, of course, the first time wasee huanga wanakuchocha, wanakwambia hivi, because if you look at both of them after kuachana, ile interview walifanya biggest major ama comeback ya yenye Trevor alifanyanga ili hitingi, but ya Mungai Eve hiyo iliendanga ka stima. It was 1 hour 30 minutes, but it clocked around 700 and around 800. It is almost, acha tuseme almost 1 a million views. Na alifanyanga na one of his biggest critic. I'm talking about Andrew Kibe. So imagine alifanya na Kibet hapo, alafu show yao ikakuwa one of the most watched. But you know one thing that ye alifail, haku maintain that consistency. Unaona hiyo venye alikuwa amekuja na that whole power, kama angekuwa na produce show kaa hiyo at least once in a week, hata hatutaki maybe twice, once, sahi angekuwa guru mbaya. Sahi angekuwa na rejea 1 million subscribers. Do you know that? Because energy yenye aliingia nayo ilikuwa power. Alafu Wakenya ni wale wasee. Wakenya huanga wanakuchocha ati you guy, please do this and this and this. It will definitely work for you. Wacha uingie in that particular field. Wacha uingie in that particular thing. Manzee huanga kinakuramba, hapo ndipo una realize that what Kenyans were doing to you was just fooling you. Walikuwa wanakwambia, yes, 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 we'll be there to support you. But I tend to look at this way, it gained more than 700,000 subscribe, nini, views. So just imagine if 400,000 people subscribed in that particular time. It could have boosted the algorithms of that particular channel. Sa ingekuwa inatembea inaenda mbio sana. But you know what? In life, sometimes wasee huanga wanakuchocha, you just end up making the wrong decision. Guys, we need to take care. It is not that out of influence you have to make those particular moves. Some are bold moves, others are foolish moves. Take and think about it wisely. Usikuwe ni wewe ule msee wa kuambia, enda hivi unaenda, afanya hivi unafanya. Sometimes I tend to say use your common sense. Usitumie akili ka kichwa yako kama kabati ya meno jamani. Hiyo tulikataa. Tumia kichwa venye inafaa. Ukitumia kama kabati ya meno jamani, utakuwa ume waste. Do you know people tend to say that a lot of people have potential, but potential energy not being used, it is just a waste. We'll rather have poor kinetic energy rather than having that potential energy. By the way, I love something to do with the kinetic theory. That is energy in action. We love it. Yale hata ukue kama Steve Simple Boy. What I love about Steve Simple Boy, he is so hardworking, ako tu pale tu out there, keep pushing.
Better ukuwe na Steve Simple Boy mwenye anajituma daily, even if hana ile great content, but he is entertaining and he is showing he is ready for it, rather than having a Beyonce who is so lazy and he doesn't want even to sing. You never know his potential. So I'm appealing to all people out there mwenye anasikia, "Hey, I have this particular energy, I have potential to do this." Don't think about it, just do it. Huh? Sometimes heri kuifanya ukujange kusema, "Ah, I did it very bad, I did it not good." You keep learning, at one particular moment you definitely come to unleash the beast in you. Definitely itafika time utaona, hey, and this particular dude is so good in this, and this particular dude is very accurate in doing this and this and this. You know, it happens. Sometimes it happens. You know what? It has been so great and amazing. And as am I finishing? Am I finishing it like that? Of course. So, what I'm going to appeal to Mungai Eve. Mungai Eve, keep pushing. You are born to do it. You always do it. It's amazing. Keep the consistency and keep the fire burning. To Director Trevor, you guy, my guy, you have inspired a lot of youth men. You have made them believe in you. You have made them realizing their dreams. Keep pushing, my brother, and keep making them to focus into the correct direction. Keep the fire burning. And to all Kenyans right now who are watching this particular video, thank you for watching. Thank you, thank you, thank you for always coming through to support me. You know, I'm just starting. This is the starting point. We are almost there. You guys keep on subscribing, commenting, and sharing this particular post. Be the family of Eve Media Kenya. Be vibrant and enjoy the content. And to all Eve Media Kenya fans, you are watching it. You are spending your time just watching me. Thank you so much. I don't take it for granted. You know what? This is it. My good name is Antony Njenga. This Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe, and share. Until the next one, guys. Bye bye for now. See you in the next one. Adios. Ama tutasema adios muchachos. Iwabambe tena sana. Okay, mic's down.